ASENALI yakaribia kunyang'anywa kikombe mdomoni. Mechi kama saba ngumu zaidi kwa ASENALI zimesalia huku mbio za ubingwa wa ligi kuu zikichukua mkondo mpya. Kati ya hizo saba hakuna kubwa zaidi ya Manchester City, lakini kwanza uongozi wa ASENALI kileleni mwa jedwali la Premier League ulipunguzwa hadi pointi 6 pekee kufuatia sare ya 2-2 dhidi ya Liverpool kwenye uwanja wa Anfield na kuwapa Manchester City nyongeza kubwa. ASENALI inahitaji kujinasua na kutimua vumbi zikiwa zimesalia mechi 7 pekee kuchezwa msimu huu, huku wakifukuzia taji lao la kwanza la Premier League tangu mwaka wa 2004. Na hapa Kabumbu Mubashara tunaangalia mechi zijazo ngumu za The Gunners katika kitengo hiki cha kwanza cha video hii, huku kitengo cha pili tukiangalia zile za wapinzani wao Manchester City. Karibu katika video hii ni Kaka Sam. Hakuna timu ngumu zaidi kama Manchester City wenyewe, huku washika bunduki wa Mikel Arteta wakisafiri kwenda Manchester mnamo Aprili 26. Huenda ukawa ndio mchezo mkubwa zaidi wa ASENALI katika miaka 19 iliyopita. Mshindi katika mechi hii anaweza kubadilisha mwelekeo wa kampeni mzima. Pambano kama hilo kwenye uwanja wa Emirates mapema kwenye kampeni liliishia mikononi mwa Pep Guardiola, lakini matokeo ya mechi hii yanaweza kuwa makubwa kuliko yote. City ina ubingwa mikononi mwao kufuatia sare ya ASENALI kwenye uwanja wa Anfield. Timu zote zinajua jinsi mchezo huu ulivyokuwa muhimu, huku The Gunners wakitumai kupata faida zaidi ya kikosi cha Guardiola. Mechi hii itajiri wakati ambapo City itakuwa imecheza nusu fainali ya kombe la FA na mechi zote mbili za robo fainali ya ligi ya mabingwa dhidi ya Bayern Munich. Na huu utakuwa mgongano mkubwa ambao umezungushwa kwenye kalenda za mashabiki wa pande zote mbili na wasioegemea upande wowote pia. Baada ya mechi ya City, ASENALI itaenda kuwakaribisha kwenye uwanja wa Emirates Chelsea. The Blues wako katika hali mbaya, lakini wakiwa nyuma ya uongozi wa Frank Lampard. Wana meneja ambaye anajua yote kuhusu ushindani kati ya timu hizo mbili za London. Chelsea imeshindwa kufanya vyema katika ligi kuu msimu huu licha ya kutumia pesa nyingi kununua wachezaji, lakini watafurahia nafasi hiyo ya kuharibu matumaini yoyote ya ASENALI kutoa ubingwa. Arsenal watatumia kila wawezalo kuendelea kuthibitisha kuwa London ni nyekundu na kuibua pointi 3 muhimu kabla ya mechi chache za mwisho za msimu huu. Kinachofuatia baada ya Chelsea kwa ASENALI ni mchezo dhidi ya Newcastle United. Mtihani mwingine mkubwa kwa upande wa Mikel Arteta unangoja hadi Mei 7. Safari ya kwenda St James Park mwishoni mwa muhula uliopita iliwafanya The Gunners kuporomoka na kukosa kufuzu kwa ligi ya mabingwa.